Mbona unanishangaa ndugu yangu? Nikaribishe hata ndani basi.
Ah. Huku ndani niko na shemeji yako brother. Alafu niamini shemeji yako yuko vibaya. Yaani nilikuwa nipo kwenye maandalizi yangu ya kufanya, si unajua tena utu uzima dawa.
Kumbe upo na shemu? Basi sawa, ngoja nimalize shida yangu hapa hapa. Ndugu yangu mimi nimekuja hapa kama unavyojua. Tulivyoongea awali kwamba ndugu yangu mimi uniazime 100,000. Lakini kweli siku wewe ukopo vizuri. Baba, mimi jambo lile kwangu bado limezidi kuwa ni zito. Mimi nimekuja hapa lengo langu ndugu yangu niazime kiasi kidogo cha pesa. Sio laki tena, eh? Leo nataka uniazime 80,000. Tafadhali ndugu yangu nisaidie kijana mwenzio.
Kaka, mara ya mwisho nilikwambia kwamba nina biashara yangu nataka nifungue. Nilikuwa namaanisha. Hata hivyo kiasi cha fedha ninachotaka kuniazima kaka ni kile kile tu. Yaani kwenye laki mpaka kwenye 80 ni pungufu 20,000 tu hapo. Hata kama laki nilikuwa sina, 80,000 naitoa wapi? Isitoshe wewe mwenyewe unaelewa gharama za ujenzi sasa hivi ni kubwa. Nisikukatishe tamaa kaka. Mimi ninachokiamini kama mimi nitashindwa kukufanikishia jambo lako, basi yuko mtu mwingine ambaye anaweza kukufanikishia. Ila mimi kiukweli mimi sasa hivi sina na niko vibaya.
Ndugu yangu, kaka Wembe, mimi nitaenda kudhalilika, eh? Basi jitahidi angalia angalia mabaki mabaki pale ndani hata kwenye draw, eh? Hata 40,000 tu ndugu yangu. Tafadhali nisaidie. Nitairejesha ndugu yangu tena kwa wakati. Naomba unisaidie ndugu yangu, nistiri.
Kaka, mkono mtupu haulambwi. Yaani mimi ningekuwa nacho, ningekuwa sio bahili. Yaani kama nisingekuwa na mkono mfupi nishindwe kukupatia. Yaani hiyo hela unayoniomba wewe ni ndogo. Shemeji yako huko ndani ana changamoto ya kodi huko alikotoka. Anahitaji 350,000. Yaani hapa mimi nilipo mwenyewe niko na boxer yangu na hii suruali. Tena ndio sasa kwa sauti sija kanisikia. Kwa hiyo mwanangu niko vibaya. Samahani brother. Najua nitakuwa nimekukwaza. Mimi nilikuwa tumaini lako lakini nimekuangusha. Sina kitu.
Nimeshiwa hata nguvu. Lakini sema sio mbaya. Nitajitahidi kwenda kupambana sehemu nyingine. Nashukuru ndugu yangu. Wacha mimi nikuache.
Haina noma ndugu yangu. Wewe kikubwa karibu sana. Sawa.
Ah, sawa.
Vipi tena huko nje? Nani? Wembe.
Mume wako. Mama, relax. Relax.
Katoka yuko hapo nje.
Ameshaondoka. Kama kawaida yake bwana. Amekuja hapa niazime tena hela. Yaani mara ya kwanza nilimkatalia kama mimi sina hela, lakini kaja tena ndio kuniazima hela na nakwambia na shida hiyo imembana hapa.
Kama kawaida yake, yani hiyo hela ungempa moja kwa moja kwa Angel. Maana yake ni kama mama yake mzazi yule dada, jamani.
Haya, tunafanyaje sasa na wewe? Muda huo tayari.
Muda umefanyaje?
Kwenda nyumbani.
Wewe umechanganyikiwa. Mimi ningekuwa nataka kwenda nyumbani si ningeshaenda. Maamuzi ya kubaki hapa nishafanya kitambo. Mtu lale bwana.
Mama, sina maziwa mimi.
Nikakopo hela huko. Mimi sina hata hela.
Sina maziwa mama. Mke wa mtu sio. Sina maziwa.
Na mimi sitaki maziwa yako.
Ah.
Mtu angalie kwanza story ya jamaa inaishia wapi.
Vipi bro?
Bwana fresh ndugu yangu.
Kama kawa eh?
Kama kawa, mambo vipi?
Da, fresh Mungu. Sagodi na brace bro. Vipi nimekuweka sana?
Ah bwana. Kweli kamda kamepotea lakini sio kesi. Wala ulivyokuja kuna issue bwana nataka nikupanga tujadili.
Sasa sikia bro, kabla issue yako.
Nataka nikupime kwanza. Umeona hii miwani yangu?
Naiona.
Hii miwani yangu imetoka Ufaransa kwa Dr. Fulani anaitwa Gabriel Michael Mbaga. Umeona? Aliniachia hii miwani kwa sababu ya kupima watu ukimwi. Hapa nishakupima ukimwi. Vipi nikupe majibu yako?
Ah! Mdogo wangu sikiliza, kwa kuwa majibu wewe unayo, wewe baki nayo. Mimi kwangu imetosha. Ila da, sio kweli.
Usiogope.
Eh?
Sikiliza bro. Ila unajua nini majibu yako ni wewe ni positive.
Sawa. Mimi nayapokea kama ulivyothibitisha. Sasa ndugu yangu bana, mimi nimekuita hapa, kuna issue fulani inanitatiza kichwani. Yaani nimekaa hapa feelings zangu, yani mwanangu sielewi. Ndio maana naona sasa hivi yaani nimepoa maskani mizigo ya iji kwa sababu ya uzembe wa mtu fulani. Wamfahamu Katope?
Tope yule kibigi kibigi, minyama uzembe.
Eh.
Mwenye mindevu ndevu fulani hivi.
Ndio, huyo huyo. Oya babu, yule Katope kaniletea meyusho. Meyusho aliniletea baba, amenifuata akiwa amenipanga bwana kwamba alikuwa na matatizo, kuna issue anataka kusolve jambo lake. Kaniambia bwana brother, niazime kiasi cha pesa, kuna mitikasi yangu ikienda na kurejeshea tu fasta. Nikaona sio kesi, nikapunguza hela katika akiba yangu ya kuchukua mizigo nikampa yeye. Ndio maana unaona sasa hivi mwanangu mizigo maskani ya iji, kwa sababu yeye alivyochukua ile pesa akapita nayo hivi. Akaanza ujinga. Ujinga na uleta hela yeye anaenda kuonga wanawake, starehe nyingi, wakati sisi tunakwama katika mitikasi yetu. Sasa nataka nikukabidhi kazi.
Hodi.
Karibu. Ah, asante. Karibu ndani.
Sina haja ya kuingia ndani. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo? Jambo gani hilo sasa?
Junior, tangu jana namtafuta Jackie hapatikani. Hivyo nikawaza kwamba sisi ni marafiki. Na katika urafiki wetu wewe ndio ulichukua namba. Na mimi mtandao wangu unasumbua kidogo. Ni watu wengi sana naopigiaga, muda mwingine unakuta haipatikani, muda mwingine inatumika, kumbe muda yupo hewani ila mtandao ndio unasumbua. Nikawaza, nikasema kwa nini nisiende kwa Junior mwenyewe? Kwa sababu yeye ndo ana namba na yeye ndo alinipa namba, ampigie moja kwa moja ili niongee naye kupitia simu yako.
Kwa nini iwe hivyo? Na namba kama inapatikana, si inapatikana tu. Kwa nini mimi nimpigie wewe usimpigie? Yaani namba kama inapatikana inapatikana, haijalishi mtandao gani.
Na mimi niliwaza kama wewe hapo before. Lakini nakuomba tu kwa ridhaa yako, naomba tu umpigie.
Sawa, swala la kumpigia mimi sikatai. Yaani kwa nini iwe hivyo?
Junior, nimezunguka we, nimetafuta rafiki na rafiki ambaye nimekuchagua moja kwa moja kwamba wewe ndo rafiki yangu namba moja, ambaye nimekupa 100% katika moyo wangu, yani kukuamini. Lakini nimegundua wewe ni rafiki mnafiki sana.
Mimi tena rafiki yako nimekuwa mnafiki?
Ngoja kwanza. Mimi jana katika pitapita zangu nimekutana na Jacqueline. Nimemlalamikia sana. Nimemlalamikia kiasi kwamba yeye mwenyewe akahisi kwamba mbona huyu ananilalamikia sana? Mimi nimemwambia wazi kwamba ulimpa namba rafiki yangu, lakini alivyonipa namba haikupatikana tena. Hadi leo hii nakupigia hapa haipatikani. Akasema kwa nini? Piga. Unaona? Nikachukua simu yangu nikampigia, bado haipatikani. Akarudi kwenye namba yangu ambayo wewe ulinipa, akagundua namba mbili zimekosewa. Bora hata ingekosewa namba moja ningesema bahati mbaya. Namba mbili zimekosewa. Lakini akasema wewe huwa unampigia simu na unamtongoza na unamwambia maneno ambayo mimi wala sijawahi kukutumia kwamba ukamwambie.
Ah,
Yaani bro, yani kwa hicho kitu ambacho ulichonipanga, yani kwa misondo hiyo mipangilio ambayo ulionipangilia. Yule mtoto mdogo, yani bichi boy kama wewe faza, unatafuta vibunda vyako kwa ajili ya kuendesha maisha yako, alafu unafika mshamba anakuja kukukopa. Mimi nikajua labda akafanyia kazi, labda kaifanyia vitu vya maana. Kumbe mwanangu anachukua kibunda na kumpa mchumba.
Yaani kaita miayusho, sikufichi, kaita miayusho. Na sasa ninachotaka mimi nataka tumfunze ili ajue kama pesa ya mwanaume huwaga haipoteagi bure. Sasa kazi hiyo mimi ndio nimekupigia simu mdogo wangu, nataka nikukabidhi kazi. Useme naye
Sasa sikia bro. Hiyo kazi ushaenda kwa mkubwa wa kazi, mimi ndo mkubwa wa kazi.
kabisa.
Si ndio?
Nakuamini mwanangu
Sasa kama ndio mimi umeniletea kazi mkubwa wa kazi, wewe niachie hiyo kazi. Yule mtoto mdogo sana mwanangu, yaani katika moja na mbili akipita sisi tunamcheba. Alafu katika masuala kula bodo. Unajua mambo ya kula bodo yale.
kabisa, nakuelewa vizuri.
Mviringo nini kula bodo? Sisi tunamla. Alafu sikiliza, mimi nitamvizia na wanangu au sio? Sisi tutamkamata. Tutamkamata yule mchumba, tutamweka sehemu sawa. Hiyo sehemu tutakayomweka siku ya kwanza, siku ya pili atakuwa tayari ashakuwa fresh. Unajua sisi tutakuita uje umsomee kesi.
Hilo limeisha, mimi nakuamini. Sasa wewe si unaelekea kati uwanjani?
Ah, ndio mida hiyo, unajua.
Basi fresh twenzetu. Mimi mwenyewe nimetumia chini tu, sina cha kufanya wala nini, twenzetu.
Baridi.
Mimi tena namtongoza. Unajua sana sikuelewi. Yaani unachokiongea sikielewi kabisa. Ila nimegundua kitu kimoja. Hassan, wewe ni mwanaume na ni mtu mzima. Kuna vitu inabidi uvielewe, sio mpaka ufundishwe. Hawa wanawake muda mwingine wanaweza wakaja tu just from nowhere, akataka kuvunja urafiki wenu, akataka kuvunja undugu wenu, na hata mkagombana kabisa mkawa kama mjuani. Wanawake hao walivyo. Sasa wewe endekeza wanawake, usifanye utafiti wako, unakuja tu kunijaji mimi. Nakwambia ipo siku.
Sikiliza Junior, mimi ni mtu mzima na nina akili. Kama ni kweli lengo lilikuwepo kuvuruga urafiki wetu, bora uvurugike. Na leo ndo nakwambia kwamba urafiki wetu mimi na wewe ulioaminiwa, niliokuamini 100% umeisha. Enough.
Kwa sababu ya mwanamke.
No cooperation.
Hassan. Leo nimeumbuka. Japo hawa wanawake hawa sio wa kumpa siri na sio wa kumwamini kabisa.
Mbona nishangaa sana? Mbona kama vile umeanza kuniona asubuhi hii?
Umependeza na ndio maana nashangaa kwa jinsi ambavyo umeyajaza, maana alishatosha.
Asante. Hata hivyo, Wembe, kiukweli leo baada ya kuamka nimeamka na mawazo yangu mapya kabisa. Yaani hivi unavyoniona, naenda kujiandaa kukusanya virago vyangu, mimi na Katope tena basi. Kwa sababu mimi sio mwanamke ambaye ninaweza kushewa na wanaume wawili. Na hakuna mwanamke wa aina hiyo. Kwa sababu ule msemo unaosemaga kwamba mshika mawili moja lazima limponyoke, na hilo moja bora liwe Katope lisiwe Wembe.
Kama nikukupokea mimi nilishakupokea toka mwanzo. Na nikakupa chumba kwenye moyo wangu vizuri kabisa. Nikakuahidi ahadi zangu na nikazitimiza ahadi zangu vizuri kabisa. Lakini wewe nilipokuweka hapa moyoni, wewe ukaona hakuna nafasi nzuri ya kukaa, ukaamua unipande kichwani. Ukatafuta kimwanaume chako, ukaolewa. Kipindi ambacho najua kabisa mimi niko mbali na nimekuambia kabisa nitarudi kwa nini? Kwa ajili yako. Lakini wewe bado uliamua kutafuta mwanaume na ukafanya nini? Na ukaolewa. So kama mimi kukupokea wewe, nilishakupokea toka mwanzo. Kwa hiyo kukupokea sasa hivi ni kama vile kurudia kitu ambacho tayari nishakifanya. Na nimeshakwambia mara zote kwamba hapa ni kwako. Muda wowote na saa yoyote ambayo wewe utaamua kuja, njoo. Kwa sababu aliyetangulia ametangulia tu mama. Sawa? Kikubwa ambacho mimi nakitaka kutoka kwako ni amani tu ya unakotoka Na amani ya hapo unapokuja.
Usijali kuhusu amani. Lakini kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba nisingependa urudie makosa ambayo mimi tayari nimeshaona ni makosa. Swala la kuolewa na Katope niliona kabisa ni kosa. Kwa hiyo sitaki tena hata nikija hapa tuishi pamoja ulirudie hilo jambo. Sawa? Na kuhusu amani, yani lazima ipatikane kwa sababu yeye ndo alianza, mimi namalizia tu baba.
Ah, ni sawa. Kikubwa malaika wangu huko karibu. Naiona kabisa kheri yangu na baraka zangu zinazidi kunisogelea. Unajua unapokuwa na mwanamke mzuri kama wewe karibu, hamna kitu ambacho nimewakifia kwenye maisha yako. Muda mwingine wewe ni mwanamke mzuri kiasi kwamba naweza kugawia chakula kipindi ambacho tayari nimeshiba. Wewe huoni utofauti?
Upo mkubwa sana.
Yaani nakula kipindi ambacho nimeshiba afu nasikia njaa baada ya kumaliza kula.
Haya. Kaoge, jiandae, uendelee na mambo yako baadaye basi.
Haya poa.
Bye.
Be safe.
You too.
Kama nilivyokuambia kipenzi changu, mimi nimetoka nimeenda kwenye zile mengo zangu, nimepambana we, mengo zangu nilizozitega nimechikota, nimepita kwenye mabomu yangu kote kule, nimeenda nimefyatua. Kuna kiasi kidogo cha pesa nimekipata kwa ajili yako. Kama unavyojua mamangu, mimi ni jinsi gani ninavyokupenda. Alafu na kiasi chenyewe nimepata kama 100,000 hivi.
Jamani Katope, si ndio kiasi ambacho tulikubaliana mimi na wewe ambacho tutakachokuja kunipa? Mbona sasa unasema ni kidogo, wakati ndio tulikubaliana mimi na wewe tunakuja kupeana hiyo.
Tatizo lako hujanielewa mamangu eh. Kwenye hiyo 100,000 nilikuwa namaanisha nitoe 50,000 nikukabidhi wewe. Alafu nitoe 50,000 tufanyie lile zoezi ambalo tulizungumza mimi na wewe. Tutafute sehemu nzuri tutulie mimi na wewe.
Kivipi? Ugawanyishe 100,000 unipe shilingi 50,000 mimi, afu 50,000 tukapoe mimi na wewe. Miadi yetu ilikuwa ni laki hizo mbili unipe. Siku ya kwanza ukaniletea shilingi 50,000. Ukanipiga Kiswahili wewe nikakuelewa. Leo tena unataka kunipa shilingi 50,000 wakati uliniambia unatafuta 100,000 special for me. 50,000 kwa ajili ya kwenda kutafuta sehemu tukapoa. Afu sasa hivi unaniambia eti kwamba unipe shilingi 50,000. Kivipi yani?
Tina, kiukweli nimekaa nimefikiria kuhusu ule ushauri wako ulionipa hapa kwamba sisi kumfuata Angel na kuanza kugombana naye sio kitu cha kistaarabu na sio ungwana, kwa sababu yeye ni mwanamke na ametongozwa kama sisi tunavyotongozwa. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria kwamba sio lazima kila vita uimalize kwa kupigana, nyingine unaweza tukaimaliza kwa amani. Kwa hiyo asante sana kwa ushauri wako, nimeupokea na nimeufanyia kazi. Kwa Angel hatuvai vijola wala kitenge.
Kwa nini? Akati wewe shoga yangu unayekujua mimi ulikuwa namba moja mama, umefula. Yaani una hasira vibaya mno. Ulikuwa usikila mwazini wala mnadi swala. Hutaki kuambiwa chochote. Leo hii umekubali kirahisi rahisi. Aya, niambie kwa sababu gani, nipe siri hiyo ya ndani ndani.
Kiukweli nimekaa chini na nikafikiria kuanzia siku ya kwanza nilivyofunga ndoa na huyo Katope, maisha ambayo tumeishi mimi na yeye, yani sikuipata ile furaha kama mke. Kwa moja kwa moja tu nikajiongeza na nikasema kwamba huyu hakuandikwa na hakupaswa kuwa mume wangu toka mwanzo. Basi tu ni hivyo, nilikurupuka. Lakini pia cha pili, kwa sasa ni mwanamke ambaye nina amani sana, kwa sababu unamkumbuka yule shemeji yako wa zamani?
Najua kipenzi changu kwamba nilikupromisi 100,000 kwa ajili yako na 50,000 kwa ajili ya kutafuta sehemu ya kutulia mimi na wewe. Lakini nimejikuta tu sehemu zote ninazogusa, sehemu zingine zimeziba. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kupata hiyo hela ya kujazia hapo. Na ndio maana nimeamua tufanye hivyo. Alafu kingine mamangu, leo siko sawa. Nilitamani sana niwe na wewe. Niamini kwamba kichwa changu kitatulia. Tafadhali mamangu usiniangushe. Naomba nielewe.
Katope, ushaanza kuwa Mswahili. Kila siku unakuwa unanipiga viswahili vyako ambavyo havieleweki. Ushaanza kuwa Mswahili. Na ukishaanza kuwa Mswahili, mimi tena nishakwambia sitoweza kuvumilia, kwa sababu mimi nakutegemea wewe, sina mwingine namtegemea zaidi yako wewe. Kwa hiyo ukishaanza kuniletea maneno maneno yako, mimi nitafanya maamuzi.
Naomba nielewe bebe wangu tafadhali eh. Alafu kingine, pesa natafutwa mamangu. Mimi leo mimi siko sawa. Alafu wewe ndio furaha yangu. Isitoshe, mimi nikimaliza hili jambo, nitakutafutia hela nyingine nitakujazia.
Okay, sawa. Kwa hiyo ulikuwa unataka tuelekee wapi?
Hapo ndio nilikuwa nachelewa. Mimi ningependa twende guest kama tulivyozungumza.
Tuelekee guest. Kwa nini tusiende kwako unapoishi wewe? Zeni hiyo 100,000 ukanipa mimi yote.
Mamangu, nyumbani kwangu pale itakuwepo jau, kwa sababu mama mwenye nyumba wangu mimi ninamjua ana mdomo vibaya mno. Yaani atasambaza umbea mtaa wote. Na kama unavyojua mamangu, sisi ili penzi letu paja, kila mtu analitamani. Huwa nataka tumpe nafasi yule mama akasituseme. Eh? Kwa mimi naona ni bora tuende guest kwa sababu tukienda kule tutakuwa huru. Kule tunakuwa wawili tu mamangu. Kwa hiyo mimi hata kwenye kuimenya naimenya vizuri kabisa.
Okay, sawa. Tuelekee huko. Ila sio jifanye kama mwenye nyumba yako anazingua, kumbe ukuta una mambo yako mengine tofauti na haya mama mwenye nyumba yako. Nishakwambia.
Haiji kutokea hivyo. Changamka basi kidogo. Si unajua leo naenda kumenya basi tabasamu. Ah, twende. Nini mimi nikamenye leo. Nataka nianzie hapa hapa.
Shemeji yangu wa zamani. Shemeji yangu yupi? Shemeji yangu yule ninayemjua mimi au kuna shemeji yangu mwingine ambaye sijawahi kumjua?
Yule bana alikuwa anatuletea hapa hata chipsi kuku saa nyingine na wewe eh? Alafu isitoshe mimi nina shemeji zako. Alianza Wembe, akafuata nani? Katope, si ndio? Kwa mimi namzungumzia hapa Wembe. Ah, shemeji yako mwingine nani?
Aha! Wembe. He! Haya, alirudi lini huyo shemeji yangu? Na ukakaa kimya hata kuniambia?
Kiukweli sikutaka kukupa taarifa hizi mapema. Si unajua tena binadamu, Jambo halijaiva bado, kashalila na chumvi. Kwa hiyo ndio maana nikaona subiri kwanza, tulia. Ndio maana kila ukiniuliza nakwambia tulia kwanza, tulia. Kwa hiyo kiukweli kwa sasa niko tayari kwa lolote, kwa chochote, maana nimeingia miguu yote kwa mwanaume wangu na nimegundua tu kwamba Wembe ni mwanaume ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba kwa ajili yangu.
Haya shoga yangu, wewe enjoy, mimi kwangu baraka tele na kumwagia.
Amina mama.
Ehe. Lakini utaondokaje kwa Katope na kwenda kwa Wembe?
Tina, mimi kama nilivyokuambia kwamba ugomvi wangu mimi na Angel tunaumaliza kwa amani. Kwa hiyo huyo huyo Angel ndio mtu ambaye atanitoa mimi kwa Katope na niende kwa Wembe bila ugomvi, bila vita, tena mchana kweupe. Umenielewa?
Dada uko vizuri wewe.
Jackie, mimi kama mimi nimepiga hesabu kwenye moyo wangu, nikaona kabisa kuwasiliana na kuchati kwenye simu havitoshi. Nikaona bora nikuite uje karibu ili nipate kuongea na wewe japo maneno mazuri hata mawili. Afu isitoshe Jackie, mimi nilikuwa nakupenda tangu mara ya kwanza, hata kabla dada hajasafiri. Sema dada tu ndo aliniambia kwamba nisubiri kwa sababu ulikuwa kwenye mahusiano ya mtu ambaye tayari ana mahusiano yake.
Siku zote wanaume mmeumbiwa tamaa.
Yaani kila mwanamke ambaye anapita, basi nyie mnamtamani. Hata awe mzuri awe mbaya, nyie ni kumtamani tu. Mimi najua kuwa haujanipenda ila umenitamani.
Naelewa na natambua kwa nini unasema hivyo. Ni kwa sababu ya wanaume wengi ambao wamekuja mbele yako na wakaonesha tamaa kuliko upendo. Lakini mimi dhamira ya moyo wangu moja kwa moja, ninakupenda Jackie. Ninakupenda sana. Na kudhibitisha hilo ni tangu mara ya kwanza, na sikuweza kukufikia kwa sababu tu nilisubiri kidogo tu, na muda wangu nahisi ndio huu hapa. Na kama Mwenyezi Mungu ambaye aliumba dunia, mbingu, mwezi, jua pamoja na nyota, aliniumba mimi hapa duniani. Yaani historia yangu ya kuja mimi hapa duniani, basi historia yangu iliambatana na historia yako. Mimi na wewe ndio tupo kwenye huu msururu wa historia moja.
Labda nikwambie kitu. Mwanamke anapenda vitu hivyo, vitu viwili tu kutoka kwa mwanaume, ambayo ni amani na upendo. Kama ukiweza kuvitimiza hivyo, basi utaweza kupata kila mwanamke unayemtaka. Kwa maana hiyo, hata mimi pia ni mwanamke. Nahitaji upendo, nahitaji na amani pia.
Nakuelewa. Upendo umeshapata, amani umeshapata. Ni wewe tu. Yaani hapa full charge, full package. Kila kitu umepata kutoka kwangu. Naomba nipe japo nafasi kwenye moyo wako ili nividhibitishe hivi ninavyoviongea sasa hivi.
Hasani, sawa nimekuelewa. Lakini hakikisha na kuwa makini sana. Tunda lolote lile kabla haujalila, hakikisha unaliosha.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Jamani.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is
Kwani Katope ananichukuliaje jamani? Yaani mwanaume majukumu yako tu yanakushinda. Hata kurudi nyumbani kwa wakati napo ni tatizo jamani kweli? Hapana, huu ni mtihani. Huu ni mtihani kabisa. Yaani vituko vyote alivyonifanyia mwanaume, sio kunizimia mimi simu sasa hivi saa ngapi? Saa 4 hii usiku hajarudi nyumbani. Nataka mimi nianze kumfanyaje sasa, kumtafuta huko barabarani, nianze kuingia nyumba kwa nyumba. Ah. Eh bwana, ili penzi lishaisha, hamna kitu hapa. Pigie tena kwa mara ya mwisho, hapatikani, mimi nalala, atajua mwenyewe. Kwanza mtu mzima ule anajielewa kabisa anachokifanya.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Sasa kwa sababu hupatikani, utajua mwenyewe. Halo? Katope?
Halo. Halo.
Eh, Katope.